Sawa, lakini labda ndio wamefaidika na ule moto ambao walikuwa wanawashawasha kule. Sasa naona uwanjani waliona aibu kuwasha, labda waliwashia kambini. Kwa sisi tunasikitika kwa sababu tulijiandaa kwa ajili ya kupata alama tatu ili tupate gap ya alama 16. Kwa hiyo matokeo hayajatufurahisha, lakini tumeridhika kwamba ni matokeo mazuri, ni sehemu ya matokeo ya mchezo. Alama moja imetuongeza kufika alama 14, tunasonga mbele.
Hii haistopishi nyinyi katika mbio zenu za ubingwa?
Wewe unaonaje? Piga mahesabu yako afu utajua mwenyewe.
Asiwastopisha labda
Wewe unajua ametustopisha, unajua maana ya kustopishwa?
kwa namna moja au nyingine.
Sisi tuna alama 14. Unajua alama 14 maana yake? Maana yake lazima sisi tupoteze michezo minne. 4 mara 3 ni 12, si ndio? Ulisoma hesabu vizuri? Haya. Jumlisha 2, maana yake sisi tupoteze michezo minne, alafu michezo miwili tutoe sare. Mechi sita Yanga asifanye vizuri. Wewe unaiona Yanga hii ya kutokufanya vizuri mechi sita au hata mbili?
Sio Simba anavyokuombea.
Sasa Simba ananiombea yeye nani? Yeye nani ananiombea?
Tani.
Kwa nini asijiombee yeye mwenyewe akafana akashinda leo? Au kwa nini asijiombee yeye mwenyewe akashinda mechi zake zote zilizopita zile? Kwa nini ameshindwa kujiombea aje kuniombea mimi? Wewe kwako kuna njaa, alafu unasherehekea chakula kwa mwenzio wakati kwako hujala. Wewe vipi bwana? Simba ajiombee yeye mwenyewe kwanza kabla ya kuombea njaa Yanga.
Lakini matokeo ya leo hayawatatizi kwa namna yoyote, labda nyinyi kama watu wa Yanga.
Nishakujibu. Sisi hatujatatizika na matokeo, tumesononeka tu kwa sababu tulitaka alama tatu, tumepata moja. Ukitaka laki alafu ukapewa 50,000, unakuwa ushapanga mipango yako kwamba nitanunua gauni hili la sikukuu, nitafanya kiatu hiki. Sasa umepewa 50,000 haitoshi. Pointi moja haitutoshi, tumesononeka, lakini tumeyapokea matokeo. Swali lingine.
Kwani imeondoa kwenye mbio za ubingwa?
Sasa hilo nishalijibu hapa kabla hata wewe hujafika.
Sawa, sasa kuna watu wanawasubiria kule Kigoma. Wanasema hapa mshapunguza point na wao wanasema kule wanakupunguza.
Hatujapunguza pointi. Unajua maana ya kupunguza pointi?
Si nimetoka sare?
Hatukuwa nayo hiyo pointi moja. Sisi hatukuwa na pointi moja. Umenielewa? Tumeongeza pointi. Tumeongeza pointi moja, hatujapunguza. Si kama umenielewa? Tulikuwa na alama 50 na ngapi? Jumlisha moja ya leo. Tulikuwa na alama 13 kileleni. Jumlisha moja ya leo 14. Hatujapoteza alama au hatujapunguza. Hawa wengine wanaokuja wanakuja. Huyu ndo baba. Alisema ana mechi 4 anawawezesha. Tumewapiga watatu na yeye kaja akakukuruka akapata sare. Tunawafuata wengine.
Wengine wanafuata.
Yes.
Shukrani.